Mkuu wa shule ya msingi ya Florida alikamatwa baada ya watoto zaidi ya 100 wasio na umri wa kisheria kupatikana wakinywa pombe nyumbani kwake. Elizabeth Hill Brodigan mwenye umri wa miaka 47 alikamatwa pamoja na Kelly Anderson mwenye umri wa miaka 45 baada ya mkuu huyo wa shule ya msingi ya Roosevelt kuandaa sherehe nyumbani kwake. Wawili hao wanakabiliwa na mashtaka ya kutozingatia ustawi wa watoto na kuchangia uharibifu wa watoto. Watoto zaidi ya 100 walikuwa kwenye nyumba hiyo wakivaa mashati yanayofanana na wengi walikuwa wakinywa pombe katika nyumba hiyo. Mmoja wa watoto hao alikamatwa akiwa kwenye uwanja wa mbele ya nyumba akionyesha dalili za matukio ya kiafya yanayohusiana na pombe ambayo idara ya polisi ya Cocoa Beach ilisema ilihitaji matibabu kutoka kwa idara ya zimamoto na uokoaji wa kaunti ya Brevard. Wakati huo mmiliki wa nyumba Hill Brodigan alionekana na maafisa kwenye njia ya gari ya nyumba yake akizima taa za nje na kuingia ndani ya nyumba yake, hali iliyopelekea BCFR kutumia mwangaza wa ziada kwenye gari lao kutoa matibabu kwa mtoto, ilisema CBPD katika taarifa kwa vyombo vya habari. Mtoto mwingine ambaye alipatikana akiwa amelewa alikamatwa karibu na nyumba hiyo wakati wa kukamatwa kwa gari, jambo lililosababisha kukamatwa kwa dereva kwa kosa la kuendesha gari akiwa mlevi. Anderson alifichua kwa polisi kuwa yeye ni mwalimu wa shule ya msingi ya Roosevelt na alikamatwa pia akiwa mlevi kwenye sherehe hiyo. Hill Brodigan alilipa dhamana ya dola 3,500 sawa na milioni 8,925,000 na Anderson aliachiliwa kwa dhamana ya dola 3,000 sawa na milioni 7,650,000. Hakuna tarehe ya mahakama iliyowekwa. Wawili hao wanakabiliwa na shtaka moja la jinai la kutozingatia ustawi wa watoto. Hill Brodigan alikuwa mkuu wa shule hiyo ya msingi mnamo Mei tarehe 2 mwaka 2024 kwa mujibu wa tovuti ya shule. Aliandika kuwa alikuwa amejawa na furaha sana kuwa mkuu mpya na alidai kuwa amehudumia wanafunzi na wazazi wa kaunti ya Brevard kwa miaka 23 iliyopita. Wanafunzi, familia na wafanyakazi ni wapenzi wangu. Naifurahia sana kazi yangu, alisema. Mimi ni Bahati Limo na hii ni Simulizi na Sauti.